Yes bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo alituzuii sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Niko na mzee Mwaipaya OG, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Jana mnyama Simba Sports Club ameibuka na ushindi wa chuma 3-0. Jonathan Sowah akaingia kambani, lakini kubwa moja ya mtu ambaye alikuwa akisubiriwa kwa hamu kabisa, Mohamed Bajaber, Starboy wenyewe wanamuita hivyo. Jana ameingia kambani dakika za jioni, dakika za magharibi ya roho, one touch one goal. Lakini pia Young Africans wameibuka na ushindi bwana katika mchezo ambao wamecheza pale KMC dhidi ya Fountain Gate, chuma 2-0. Goli la Prince Dube la penalti, lakini pia Pacome Zouzoua akiingia kwenda kutamatisha mchezo huo kuisha kwa chuma 2. Mzee Mwaipaya, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali ndugu yangu?
Safi, kwema.
Tuko vizuri kabisa kama unavyoona Ijumaa tumeamka salama kabisa, tunashukuru Mungu. Tupo katika pilika pilika na kuzungumza mawili matatu ya kimichezo kama ulivyoanza kutanguliza introduction kwamba kuna matukio yametokea jana pale. Kwa hiyo twende kuzungumzia ili wadau wa Galaxi Media wapate vitu vizuri kutoka kwa Mwaipaya OG, mwamba mmoja.
Katika mchezo Mzee Mwaipaya, katika mchezo wa jana Simba Sports Club ameibuka na ushindi wa goli 3. Morris Abraham, lakini Jonathan Sowah pamoja na Mohamed Bajaber. Katika wachezaji hawa watatu, nani amekukosha zaidi? Bajaber kama wengi ambavyo wanataka?
Mohamed Bajaber kama tulivyosema, kwanza nilichukua yani kwanza niliwaambia watu wa Galaxi Media kwamba Mohamed Bajaber chukua kopi ya Ahmed El Shihat wa National El Ahly, yule mwamba ambaye kwanza alikuwa Zamalek, klabu ya National El Ahly wakamsajili kutoka nje ya nchi, kwa sababu Zamalek walimuuza Ulaya, wale jamaa National Ahly wakamrudisha katika nchi ya Misri.
Ndio. Acha bana.
Pattern yake, muonekano wake, yani jinsi alivyokaa, yani ukimchukua Ahmed El Shihat na Mohamed Bajaber, akavishwa Mohamed Bajaber yani jezi ya National Ahly, copyright.
Kabisa.
Yani ni copyright.
Kwamba Bajaber na ni wale wale.
Na El Shihat ni wale wale tu wale.
Bwana, mechi moja tu mzee Mwaipaya.
Mimi simwangalii, yani mimi simzungumzi kwa mechi moja. Mimi nimezungumza toka nilivyokuwa namwangalia anacheza vilabu vya Denmark, anacheza pale polisi ya polisi hapo ya Kenya pale, ndio nimemwangalia pale. Unajua Mwaipaya OG huwa hazungumzi vitu yani vya kukurupuka tu kama sio wachambuzi wengine. Mimi na huwa naingia in deep zaidi, naangalia mchezaji, na nikikwambia huyu mchezaji ni hatari, ni hatari kweli. Kuna kipindi nilikwambia Alassane Kante ni sawa sawa na Kono Tule.
Nakumbuka.
Nilikwambia Mesia. Akaja Shafi Dauda, kwa sababu watu wanataka akizungumza timu mtu ambaye tayari kwenye michezo kwenye media, basi ndio watu wote kama nyumbu wanaelekea kule. Lakini Mwaipaya OG ashazungumza kitu kama kile kwamba nani Alassane Kante ni sawa kama Kono Tule alivyokuwa Manchester City, alivyokuwa Barcelona. Ni mwamba mmoja ambaye anaamua kutawala. Na leo kupitia Mike Kitu amzungumzia pasi zake zile. Kwa hiyo Mohamed Bajaber nilikuwa namwangalia toka alivyokuwa polisi ya Kenya. Kwa hiyo nikaa najua kabisa bana Simba tumempata mtu. Na nikamfanisha mpaka Shehan Rashid. Watu waliokuwa wameona Shehan Rashid, nikamwambia tuna mtu. Angalia jana alivyoingia pale. Kutokana na kwanza bado hajakuwa sawa. Yaani kwa mimi simpi pongezi sana kwa mechi ya jana. Mimi nampa pongezi kama kwa asilimia 15 kwa kwenda kukaa katika zone ya kufunga goli, umeelewa? Yaani ni mtu ambaye anaonekana kabisa kama sina fitness, lakini naweza nikakimbia kwenye matukio. Mchezaji mzuri ni mtu anayekimbia kwenye matukio ya kuamua mechi. Ndio Mohamed Bajaber, ndio ingizo jipya la klabu ya Simba pale. Huu ni usajili.
Kwa hiyo ni kama Suleiman Matola amekuja kuwaleteni burudani yenu ambayo mmeisubiria kwa hamu.
Nilikuwa ni muda tu mwafaka kwa sababu hata kama yule huyu nani Dimitri Pantev, Mohamed Bajaber tayari alishakuwa anaanza kumsogeza kwenye bench, umeelewa? Yaani ni swala la kusema kwamba sasa kwa sababu tuko katika ligi tunachana mashindano ya kimataifa, basi kila mchezaji acheze. Na ndio mimi nilikuwa nataka kila mchezaji acheze, aoneshe uwezo wake, ili mradi hata kama anavuja kwenye dirisha dogo, mnataka kufanya labda nani, yani kuingiza mchezaji mwenyewe anakuwa amejihukumu yeye mchezaji mwenyewe, sio kwamba viongozi watamchukua tu mchezaji aondoke wakati bado ana kiwango kikubwa zaidi.
Lakini mmesubiria Mbeya City wawe wanyonge, mmoja akatoka ndio mnamuingiza Bajaber aje apate sifa tu za kawaida.
Hilo sio swala letu la kucheza rafu. Mesa hilo ni swala lao wenyewe. Kwa sababu sisi hatujaambia acheze rafu.
Sio kama mmebebwa mzee.
Hatuwezi kubebwa sisi mwenyewe. Kama sisi tungebebwa na tungebebwa kwanza jambo la huyu nani Isaka nani? Huyu nani refa kacheza jana. Vile vile namlaumu tena.
Kwa nini?
Goli la jana Chalia huwa.
Ilikuwa lenyewe lile.
Lenyewe mnaja kuwapa penalti watu ambao yani wamevurugwa huko, mnawapa penalti ambayo sio penalti, lakini goli ambalo bonge la goli unalikataa. Kwa sababu Jean Charles Ahoua kaenda, na ndio maana wachezaji wa klabu ya Simba wanacheza pamoja na sheria za FIFA. Tunaangalia kabisa kwamba sisi tunaingia wachezaji wa Simba wanaingia darasani kwamba bwana, mpira unavyotaka kwenda, unataka kwenda kufunga, lazima uwe sambamba na beki. Jean Charles Ahoua wakati Morris Abraham anapokea pasi, angekuwa kama ni mtu ambaye mwenye haraka zaidi angekuwa amekwenda, lakini akamsubiria kuwa nani, yani kuwa msali kabisa na nani na yule beki. Inapotolewa pasi inaingia kwenye boksi, Jean Charles Ahoua anaondoka na anaenda kuwa mpira. Lazimeni unasema offside. Offside ya wapi jamani? Offside ile pale. Lazima tuwe tunafundisha kazi nani marefali. Lile ni goli la halali kabisa.
Mzee Mwaipaya anataka kuniambia sasa mara baada ya kumtimua meneja Dimitar Pantev, sasa Suleiman Matola anatosha kuachiwa timu, huenda akawavusha na kuwafikisha nchi ya ahadi.
Wachezaji wakijitambua, mimi sina matatizo na Suleiman Matola wala sina matatizo na kocha aina yote. Nilikuambia tu kwamba hata Dimitri Pantev nilikuambia vipi, ilikuwa ni lazima aondoke kwa sababu nini? Ili kuja kuleta morali mpya kwa wachezaji. Na nilisema vipi, umesikia kwamba na nikarejea vile vile kwamba kuna kauli kwamba anasema kama tunavyobadilisha makocha sisi klabu ya Simba tukiwa katika mashindano ya klabu bingwa huwa tunaenda kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hesabu zetu nazo tumeziangalia na huko, umeelewa? Nikasema kabisa Dimitri Pantev hawezi kwenda kucheza na Esperance ya Tunisia kuwa comfortable. Lazima atakuwa na pressure ya wao, kwanza mashabiki wameshampa pressure na yeye atakuwa na pressure mpaka hata upangaji wa kikosi, umeelewa? Kwa hiyo ni jambo, yani ni jambo lile ambalo nilikuwa nazungumza mimi pale. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kuaminisha kwamba vipi Suleiman Matola, aminisha watu kama wewe unaweza, umeelewa?
Si ndo kaanza kwa chuma tatu hizi za jana.
Ndio maana nasema, yani nasemaje? Sisi tunashinda kuwaamini makocha wakiona wa kizalendo kwa sababu wakilewa sifa wanakuja kulani, wanakuja kuvuruga, na ndio inakuwa shida hiyo, umeelewa? Lakini mimi sina shaka na Suleiman Matola Veloni toka alivyocheza nani Super Sports ya South Africa, kwa sababu klabu ya kwanza kabisa klabu ya Simba ambayo kumuuza mchezaji ndani ya nini, ndani ya timu kubwa, tumemuuza Suleiman nani Matola, na Matola hajatoka amechezea klabu ya Simba, hajawahi kwenda timu ya aina yote nyingine. Kwangu mimi anabakia kuwa sio msaliti. Umeelewa? Kwangu mimi hapa Suleiman Matola, isipokuwa anachotaka mimi Suleiman Matola, angalia mioyo ya mashabiki wa klabu ya Simba. Tunataka nini? Wewe jiaminishe kama wewe kocha una uwezo, lakini sio kama ukilewa sifa tu dakika mbili tatu waje yani kuivuruga timu, na ndio hapo ndio unapokosea mashabiki wa klabu ya Simba.
Watani zenu wakawa wanasema bwana, ligi kuu mnafanya vizuri, lakini linapokuja swala sasa la klabu bingwa ni kama timu yenu inasuasua na kubebesha mizigo kwa makocha.
Sisi hatuna pressure na mashindano makubwa. Angalia Simba kafunga mechi mbili lakini watu wananenepa.
Mna enjoy.
Yaani tuna enjoy kwa sababu tunajua tayari tunakwenda robo finali, tumefunga mechi mbili. Na ndio maana kauli yangu ni kuambia vipi, tumepoteza mechi, hatujapoteza malengo.
Ni kama Jonathan Sowah wanamisi sasa kwa upande wao ambaye walimtaka wakaachana naye.
Sio achana nao. Hela wala hawana hela. Kama Aziza Ndambule tu wamemdai hela, wamemtishia tishia kweli kweli, wote kuloga utafanya nini? Kakanushe sio nini mpaka mtoto wa watu anakanusha. Lakini anawadai hela.
Mtoto mdogo Morris Abraham umemwonaje?
Yuko vizuri. Kama tulivyosema kama Morris Abraham, yani ni ingizo, yani ni ingizo ambalo Fadlu Davids, ndio maana nakwambia vipi? Kipindi kile watu kulikuwa kuna rumors kama ati mtu anatakiwa Feitoto. Lakini Fadlu Davids akamuona Morris Abraham, na mimi nikasema vipi? Feitoto hana nafasi ya kuchezea klabu ya Simba, sababu Morris Abraham ndio ingizo jipya. Huwezi kumchukua, yani Morris Abraham ni kama Miquissone alivyokuja katika klabu ya Simba. Ana yani ni mtu ambaye ana drive team, yani ana drive team yani kwa nguvu zote. Anatoa pasi. Yani yuko vizuri kabisa Morris Abraham.
Mzee Mwaipaya, itoshe kusema sasa kileleni mtakaa na hamtaondoka, kwa sababu mpaka hivi sasa Simba Sports ni miongoni mwa timu ambayo haijafungwa wala haijatoa sare, yenyewe ndio imeshinda, imepata matokeo chanya kushinda vilabu vyote katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Na ndio maana tumetulia katika uwanja wa jeshi. Yaani ukikaa jeshini ina maana ulinzi, yani kwanza unakuwa uko comfortable. Ulinzi unakuwa umeimarika uko vizuri kabisa. Ndio maana hatujahamahama. Mimi nilipongeza sana nani Crescent Magoli na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi kuchagua Meja Isamuhyo kama ndio uwanja, yani machinjio ya watu, umeelewa?
Machinjio ya watu pale wa nani Meja Isamuhyo pale. Kuliko kwenda kwenye uwanja mara KMC mara nini mara nini. Mbona hatufuati kule nani Meja Isamuhyo kule? Kwa nini hatufuati kule?
Kumbe kufanya kwenu vibaya msimu uliopita kwenye ligi kuna watu walikuwa wanawafatafata.
Kwa sababu tunakaa na watu ambao yani hawajitambui, umeelewa? Yaani unajua ili yani timu kubwa inataka utulivu. Lakini mara nzi wa chooni anakuja, mara wamekaa kaa huku na huku, mara umekaa kidogo, mara mbu, mara nini, mara yani shida tupo ilikuwa.
Yanga.
Ndio yani si kama nzi wa chooni tu hapo. Yaani wakiona jalala wanafuata. Kwa hiyo sisi wamekimbia Azam kule. Lakini bwana Azam watu wanacheza mpira tu pale. Wameenda KMC, tumewachia KMC yao pale. Tumewachia KMC yao pale. Tuko Meja Isamuhyo kule. Uwanja mkubwa, uwanja mzuri, tunautangaza kimataifa kwa sababu klabu ya Simba tena inavyocheza katika ligi dunia nzima wanaiangalia pale. Simuelewa mpaka hapo. Kwa hiyo mimi nimefurahi zaidi kuona kama tumechagua uwanja tuna utulivu. Na kama tunaendelea katika utulivu, mimi nawaambia hata watu kwamba yani Simba, klabu ya Simba ndio klabu ambayo ina wachezaji bora sana kushinda timu za 15 zote hizo.
Mzee Mwaipaya, jana Prince Dube ameondoa gundu, ametia chuma mara ya kwanza, ana goli moja hivi sasa kutengeneza confidence kwa ajili ya mechi zijazo.
Nilisema kipindi kile kwamba nywele nani zimeanza kuotaota nywele. Yaani nywele zimeanza kuota kidogo.
Ndio.
Kidogo kama kuna kaufahamu kidogo kana rudi rudi.
Kapewa penalti nzuri tu katia kambani.
Sio penalti nzuri, penalti ya mchongo. Yaani kapia penalti ya mchongo kati ya kambani.
Kashika kweli yule beki.
Sasa akishika yani kushika yani kila kushika ndio penalti.
Ni nini sasa ndani ya box?
Nisikilize kila mbona si mechi nani mechi na Petro Atletico di nani Luanda, mbona mtu kashika ndani ya box?
Ndio.
Kwani ndio penalti? Eh? Sio kila kushika ni penalti jamani, labda yani tuwekane sawa. Sio kila kushika ni penalti, umeelewa? Mpira unaweza kufuata mkono wa mtu, umesia? Ndio hiyo penalti. Eh? Nachozungumzia kwamba kama anakajiufahamu kidogo kameanza kurudi, yani baada ya nywele zake kuota. Na mimi ninachopenda kumshauri kitu kimoja kwamba vipi asipende pende sana kwenda na miemko, kwenda kunyoa vipaa sio na nini, kwa sababu vipaa navyo vina miko yake pale, umeona?
Umeonaje soka la Pedro ligi kuu dhidi ya Fountain Gate?
Bado niliona hata wale Fountain Gate wale walikuwa na nafasi vivyo ya kuscore pale, uzembe wao watu wenyewe pale, umeelewa?
Kocha wao jana alilalamika kuhusiana na uchovu wa safari, pia na wachezaji wengi ni majeruhi, wanaumwa umwa, kawachezesha tu wengine hivyo hivyo.
Wa Fountain Gate.
Wa kwake Young Africans Pedro Goncalves.
Nane? Hebu mchezaji gani anaumwa?
Yeye kasema hajawataja nani na nani, lakini hata kasema waliocheza kuna wengine hawako sawa.
Ako sawa, sio ako sawa, hawajui mpira, umeelewa? Yaani kwani anazunguka zunguka tu pale. Yaani huyu anahitaji wachezaji wapya, umeelewa?
Wa Yanga. Wachezaji wa Yanga.
Wachezaji wa Yanga hawana jipya, yani tayari yani hamna wachezaji pale. Hasa timu nzima timu mchezaji Pacome. Wewe yani wewe unamtegemea katika nchi ya ahadi timu ya Doumbia. Unamtegemea si Dogo Pateni, si nani Alassane Kona nani Kouma.
Ndi.
Yaani kweli kabisa unamtegemea pale. Bala Conte.
Dube.
Dube.
Boyeli.
Boyeli kiloba cha kilo 86. Sasa hapa kweli yani wewe unamtegemea mtu wa namna ile pale. Yaani Yanga hawana wachezaji, yani waseme kocha anazunguruka anaogopa kufukuzwa. Yaani kocha anaogopa au wachezaji wamechoka, mchezaji gani kachoka? Nani? Diala.
Ukua.
Ekua. Ekua si yule yule tu yani wa siku zote yule Ekua yule. Diala.
Hajabadilika.
Max Nzengeli. Ni nani ambaye kachoka? Tuseme sisi hapa mchezaji labda Lucien Deloki alipata majeraha kule kakaa pale.
Mwaipaya, sare ambazo mlitoa msimu uliopita Coastal, mkatoa na Fountain zipelekea mkakosa ubingwa. Young Africans ametoa sare ya kwanza na Mbeya City. Anakuja juu kutafuta nafasi yake ya kwanza ili atetee taji lake la NBC Tanzania Bara.
Wametuailishia mechi nao, lakini mimi nilikuwa nataka katikati.
Sio kwamba mmekimbia nyinyi.
Nani? Sisi tukimbie, sisi tunaogopa wapi watu wale?
Sema mmekimbia Mwaipaya.
Sisi hatuwezi kuikimbia timu ambayo yani goli inapigwa mpaka simu, umeelewa? Yaani goli sisi tena mimi yani uzuri wa kipindi hicho Mesia, tunakuja na marefari wa kigeni.
Warefari si ndio wale?
Wa kigeni, nielewe kitu kimoja Mesia. Arajiga hana hadhi ya kuichezesha klabu ya Simba tukienda katika mechi na Yanga, hana hadhi hiyo.
Sio kwamba kikosi chenu kibovu mnalaumu watu wengine.
Hana hadhi hiyo, Arajiga hana hadhi hiyo. Yeye mmoja akirudia ile mechi ile pale Mesia, na ndio maana inapendeza kila siku.
Au kisa Bajaber Mwaipaya.
Sio Bajaber Mesia.
Au kisa Morris kafunga.
Kuna Soa, kuna Jonathan Sowah, Black Lion anataka wakanda wa nani watu hapa. Yanga hana beki.
Ndio maana wakasema
Kuna mtu, kuna mwamba mmoja Alassane Kante Mesia, Kono Tule huyo.
kiungo wa boli.
Bwana, yani jana kanipigia kazi yani ya maana kabisa. Yani mimi nilikuwa nataka kiungo namna hiyo. Yaani sema akiona mtu kaachia mwanya kidogo tu inapita pasi pale.
Mzee Mwaipaya, shukrani kwa leo.
Tunamalizia na kidogo na viongozi na nataka niwafikishie ujumbe wa viongozi wa klabu ya Simba.
Tutasema nao siku nyingine mzee Mwaipaya.
Sasa hapa hapa nimalizie.
Sawa sawa, fikisha.
Viongozi wa klabu ya Simba bado mnaendelea kuniboa.
Bado kumbe.
Bado mnaendelea kuniboa viongozi wa klabu ya Simba. Mnaenda kwenye mechi, hakuna hata kiongozi hata mmoja kavaa yani kavaa jezi ya klabu ya Simba. Sasa yani hivi mimi ninachojua wana, yani mimi ninachojua kabisa Mesia, kiongozi ndio nembo ya klabu. Achana na nembo ya timu. Kiongozi ni nembo ya klabu. Kiongozi yani unga mkono mwekezaji wa jezi. Vaa, kwa nini mnamvai jezi? Viongozi wa klabu ya Simba mna shida gani? Mnaenda kwenye mechi kama ile pale. Mechi tumetoka kufungwa sisi, yani mechi mbili za klabu bingwa. Mnaenda pale Meja Isamuhyo pale. Ilikuwa natakiwa wote muwe uniform. Mmevaa jezi yani kama tunakuja kuisupport timu. Mnakaa kila mtu yani kavaa sijui koti jeusi, sijui koti nini, ovyo ovyo. Lazima viongozi wa klabu ya Simba, hii tunapenda ujumbe huu hapa. Viongozi wa klabu ya Simba lazima mnavyoenda kwenye mechi tunaitaka pale kwenye nani pale. Pale kwenye VIP pale. Kwenye nani, kwenye vitu vyenu pale. Tunataka zitapakae jezi nyeupe, nyekundu, blue. Sio mnatujia na nguo za nyumbani. Kila mtu ana nguo za nyumbani bwana, umeelewa? Sio nyinyi mashabiki, sisi tunaenda uwanjani tumevaa jezi, kwa sisi hatuna nguo za nyumbani. Kwa hivyo viongozi wa klabu ya Simba, hii ni klabu kubwa. Ili ni ombi tu, mjitafakari.
Shukrani sana.
Sasa.